Sheria madhabahuni leo linasema msaada wa Yesu. Msaada wa Yesu. Tutasoma letu la leo. Msaada wa Yesu. Msaada wa Yesu. Nitaenda nalo kwa kifupi nipate muda mzuri wa kukubariki na kukuombea. Mungu ameahidi kukusaidia. Hii ni uhakika kabisa katika kiwango chochote, katika hali yoyote. Yesu ameahidi kukusaidia katika kiwango chochote, katika hali yoyote. Hii haipingiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenyezi Mungu yupo tayari kukusaidia, wala usitafute waganga, wala usitafute mwanadamu, wala usitafute hirizi, wala usitafute mjomba wala shangazi. Hao wote msaada wao kuna mahali unagota, ila Mungu ameahidi kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yupo tayari kukusaidia. Na Mungu akiwa tayari kukusaidia, usiangalie hali ulionayo, usiangalie mapito ulionayo, usiangalie magumu ulionayo, usiangalie vita vilivyoko mbele, usiangalie ni wangapi wamekuzunguka, kwa kuwa yeye yupo tayari kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Emsema leo leo hii msaada wa Yesu Kristo unaingia kwenye maisha yako. Emsema leo leo hii msaada wa Yesu Kristo unaingia ndani ya maisha yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Usiangalie nyakati ngumu unazopitia. Usiende kwa washirikina, usiende kwa wanadamu wa dunia hii, usiende kwa watu ambao ulitegemea watakusaidia. Yesu yupo tayari kukusaidia kwa kila jambo. Anza kumwita yeye kwanza, anza kumfuata yeye kwanza. Usiangalie nyakati ngumu zozote ulizokuwa nazo, na wala usisubutu kuangalia ukubwa wa tatizo ambao uko nalo. Mungu yupo tayari kukusaidia, na moyo wako inatakiwa ufunguke, uamini kabisa Mungu yupo tayari kukusaidia. Kile kiwango cha msaada wa Yesu Kristo utakachokiruhusu ndani yako ndio kitakachofanyika katika maisha yako. Utachelewa lakini utafika. Utachelewa lakini utapona. Na wakati mwingine hutachelewa pia. Sababu anasema mimi sichelewi wala siwahi. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna msaada utakuja pale, utasaidika na milango mingine itafunguka kwa haraka. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo hii Yesu yuko tayari kunisaidia. Sema leo leo hii damu ya Yesu inaenda kunisaidia. Sema leo leo hii nakataa msaada wa wachawi, nakataa msaada wa washirikina. Sema leo leo hii msaada wangu na upata kwa Yesu Kristo aliye hai. Nakwambia yuko tayari kukuponya leo. Nakwambia yuko tayari kukuinua leo. Nakwambia yuko tayari kukufanyia njia ya wewe kufanya matokeo makubwa. Yuko tayari kukupa njia ya wewe kubarikiwa, ya wewe kufanikiwa, ya wewe kushinda ile kesi yako, ya wewe kushinda zile baraka zako, kama alivyowafanyia wana wa Israeli jangwani. Yuko tayari kufanya na kwako wewe. Atakusaidia kwenye hilo jambo ambalo upo, haijalishi ni jambo gani, ila yupo tayari kukusaidia. Nisome kile kitabu cha Isaya 41 na mstari wake ule wa 14. Isaya 41.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 na mstari wa 14 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usiogope Yakobo uliye mdudu,
Nasikia mambo hayo.
nanyi watu wa Israeli,
Nasikia
mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
ndio.
Amen.
Kuna jambo ametamka hapo la ajabu sana. Hebu rudia.
Nitarudia tena kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 na mstari wa 14 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usiogope Yakobo uliye mdudu,
Usiogope. Unasikia? Usiogope Yakobo uliye mdudu,
nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia,
nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana,
asema Bwana, Na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Na huyu mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli.
Amen.
Unajua maana ya mdudu? Mdudu hana kabisa uti wa mgongo, hana mfupa, lakini Mwenyezi Mungu anasema nitamsaidia mdudu. Mungu yupo tayari kukusaidia kutoka sifuri, kutoka kiwango ambacho watu hawawezi wakatarajia. Bwana Yesu asaidie sana. Watu hawawezi wakafikiria, yaani sio kabisa. Mungu yuko tayari kukusaidia kuanzia pale. Bwana Yesu asaidie sana. Yupo tayari akusaidie. Nisikilize kwa umakini kama tutaenda pamoja. Msaada wa Mungu unafuata kanuni zake. Mungu akusaidii tu kwa sababu wewe unaomba. Msaada wake ni lazima ufate kanuni zake. Hata kusaidia tu kwa sababu wewe ni mwombaji mzuri sana, kwa sababu wewe ni mhudhuriaji mzuri wa kanisani kile itwapo leo, kwa sababu wewe ni mtoaji mzuri wa sadaka kile itwapo leo. Msaada wa Mungu na kanuni zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na hivi ndivyo kanisa la leo linatakiwa lielewe. Msaada wa Mungu una kanuni zake. Kama jinsi unavyoenda kwa waganga wa kienyeji, wana kanuni zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wana maneno yao, wana taratibu zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jinsi unaweza kuja kutafuta uso wa Mungu na utoke sifuri na upate msaada. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba unielewe vizuri mtu wa Mungu. Sio kwa sababu hataki kusaidia, nisikilize, haujafuata kanuni zake. Ukaja kutafuta msaada wa Mungu na ukatoka sifuri kabisa. Sio kwamba Mwenyezi Mungu hataki kukusaidia, anahitaji kukusaidia sana, lakini kuna kanuni zake hujazifuata. Kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji kutoka kwako ili msaada wake ukamilike kwako. Kuna vitu Mungu anavihitaji kutoka ndani yako ili msaada wake ukamilike kwako. Kwa hiyo usishangae, kuna namna unaweza ukakaa kwenye maombi mwaka mzima na huoni tokeo. Sio kwamba Mungu hahitaji kukusaidia. Kuna vitu anahitaji kutoka kwako ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu, kuna kanuni anahitaji uzifuate. Kuna kitu anahitaji kutoka kwako ili aweze kukamilisha msaada wake kwako. Bwana Yesu asaidie sana. Nisomee kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Unisikilize vizuri. Kuna kitu Mungu amekusudia kikubwa sana leo katika maisha yako. Usiseme Mungu hajakusaidia. Mungu ana mpango wa kukusaidia kwa kiwango ambacho si cha kawaida katika maisha yako. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wale wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema.
Unisikilize vizuri. Hapo anasema alimlilia Elisha, kumlilia Mungu. Alimlilia Elisha, sio Mungu. Endelea.
Alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amefariki.
Mtumishi wako mume wangu amefariki.
Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Na aliyemuuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Ndio.
Mstari wa pili.
Ndio.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Akamwambia, jibu la kukatisha tamaa.
Niambie, una kitu gani nyumbani?
Unasikia?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani
Sina kitu nyumbani. Fuatilisha neno vizuri.
ila chupa ya mafuta.
Ndio.
Mstari wa 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Ndio.
Mstari wa 4. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote.
Ndio.
navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5.
Ndio.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye, na hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Ehe. Ndio.
Mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7 na wa mwisho.
Ndio.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, na hayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Ehe. Ndio. Ndio.
Amen.
Mungu akusaidie sana. Huyu ni mwanamke ambaye ana uhitaji. Ana uhitaji. Kuna mtazamo wako ukibadilika leo hii utapata msaada. Kuna mtazamo ambao uko nao ndani yako, ukibadilika leo hii utapata msaada. Mungu atakusaidia. Usipobadili huo mtazamo ambao uko nao, Mungu hawezi kukusaidia. Unaona hilo andiko, alimlilia Elisha. Unaona hilo andiko, sio Mungu. Yaani yeye alimlilia Elisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Nisikilize. Kuna mtazamo ukibadilisha ndani yako utapata msaada usio wa kawaida, tena wa haraka sana mbele za Mungu. Kuna mtazamo uko nao leo, badilisha vizuri. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Hebu jiweke katika hicho kiwango, hebu jiweke katika hilo tafakari. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Na ukumbuke huyu mwanamke, yaani mtazamo wake ulikuwa ndani ya Elisha, sio Mwenyezi Mungu. Elisha akamwambia, una kitu gani nyumbani? Swali la kwanza linamkatisha tamaa ya kwamba nikufanyie nini. Nisikilize, kuna kitu Mungu anatafuta kutoka kwako. Kuna kitu Mungu anahitaji kutoka kwako, ambaye uko tayari kusaidia. Unaweza ukanisikiliza vizuri leo. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Unaweza umetoka umeenda kwa mtumishi, alafu macho yako yakawa kwa huyo mtumishi, utarudi bure kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Macho yako kaelekeza kwa yule mtumishi, utarudi bila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza saa nyingine unaomba, lakini kuomba kwako una mtu moyoni ambaye umeona ndio chanzo cha msaada wako, hautatoka na kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweza akawa ni mume wako, anaweza akawa ni mzazi wako, anaweza akawa ni mtu fulani, ni sifuri kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yule mwanamke amekuja kwa Elisha, amejaa shida kwenye ufahamu wake. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu ananielewa vizuri. Sema, e Bwana Yesu, leo ninaomba unisaidie kulielewa hili. Amekuja kwa Elisha, amejaa matatizo kwenye ufahamu. Yaani akili yake inawaza mapito kuliko chochote ambacho Mungu anaweza akafanya. Sijui naongea na mtu namna hiyo hapa ndani. Usije ukawa uko hapa leo, akili yako ikawa imejaa mapito kuliko kile Mungu anachotaka kwenda kukifanya, utatoka sifuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Kile yule mwanamke inapoenda kwa Elisha inawaza mapito kuliko chochote ambacho Mungu anaweza akafanya. Akasema, mimi ni mjane, mume wangu amekufa, watoto wangu wanataka kuchukuliwa. Ufahamu wake upo kwenye shida. Ukija kwa Mungu alafu ufahamu wako umebeba watu ndani yako, msaada hautapata. Ukija kutafuta uso wa Mungu alafu mawazo yako yakawa yamekamatwa na hali yako, mtazamo wako umekamatwa na shida zako, kuna uwezekano usitoke na kitu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba leo unisaidie, ninaomba leo uniwezeshe. Unakujaje mbele za Mungu?
Unaendaje mbele za Mungu? Unaweza ukawa na mapito fulani, lakini angalia uweza wa Mungu juu ya lile pito. Unaweza ukawa na shida fulani, lakini angalia uweza wa Mungu juu ya ile shida. Mtu mmoja aseme amina, ubariki. Unaweza ukawa una ugonjwa fulani, lakini angalia uwezo wa Mungu juu ya ule ugonjwa. Ule ugonjwa usikufanye ukajaa ndani ya moyo wako alafu ukashindwa kuzungumza na Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Ukiangalia uwezo wa Mungu leo, kila kitu atakufanikisha. Ukiangalia uweza wa Mungu katika maisha yako, kila kitu atakufanikisha. Atakufanikisha kila jambo gumu katika maisha yako. Iwe ni uchumi utafanikiwa, iwe ni maradhi utafanikiwa, iwe ni makazi atakufanikisha, iwe ni roho ya kukata tamaa atakufanikisha, iwe ni amani atakufanikisha. Sema, e Bwana Yesu, leo leo Yesu nifanikishe kila jambo lolote gumu kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe sana. Tena Yesu mikono yako yenye nguvu. Hebu rudia mara ya tatu. Sema leo leo Yesu atanifanikisha kila jambo gumu kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Usiangalie mapito sana, usiangalie vita sana, angalia ahadi ya Mungu katika ile vita, angalia uwezo wa Mungu katika ile vita. Jaribu kuangalia nguvu za Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Usijawe na mawazo ya mapito, angalia nguvu ya Mungu. Usijawe na mawazo ya ugonjwa, angalia nguvu ya Mungu, ili utakapokuja mbele za Mungu, puuza tatizo unalopitia, ukijua ya kwamba Mungu ni mweza wa yote. Sema amina, ubarikiwe. Rudia tena mara ya pili, sema e Bwana Yesu. Rudia kwa mara ya tatu, sema e Bwana Yesu, leo leo hapa napuuza kila tatizo ambalo liko mbele yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, napuuza kila shida ambayo iko mbele yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, napuuza kila vita ambayo naiangalia mbele yangu. Kuanzia sasa naangalia nguvu za Mungu juu ya vita ninayopitia. Sema amina, ubarikiwe. Usiangalie shida na ukaanza kusononeka, utakosa msaada wa Mungu. Anayetafuta uso wa Mungu hatakiwi kusononeka, kwa kuwa anaikimbilia nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu yoyote. Ni msaada ambao haina wa tofauti na msaada wa aina yote. Puuza hali ulionayo, ukijua ya kwamba Mungu anaweza akafanya lolote katika hali ulionayo. Sema wewe, hali ambayo niko nayo kuanzia leo, Yesu anafanya lolote kwenye hali ambayo niko nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema hali ya ugonjwa, hali ya uchumi, hali ya matatizo, leo Yesu anaweza akafanya lolote kwenye hali ambayo niko nayo. Kuanzia leo napuuza hii hali ambayo niko nayo kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu leo tazama uwezo wa Mungu. Hebu leo angalia uwezo wa Mungu. Hebu leo kimbilia uwezo wa Mungu. Hebu leo amini uwezo wa Mungu. Hebu leo sogelea uwezo wa Mungu. Nakwambia atakusaidia kwa haraka sana. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukaelewa kabisa, atakusaidia kwa haraka sana. Usikubali kuendeshwa na matatizo ambayo uko nayo. Ukishampa Mungu jambo lako, usilifikirie tena. Fikiria uwezo wa Mungu, fikiria nguvu ya Mungu pale. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yule mama amekuja kwa Elisha, hana kitu chochote moyoni. Sijui unanielewa. Ndio chupa, hana kitu chochote moyoni. Sijui unanielewa. Elisha anamwambia una nini? Kwa sababu yeye hakwenda kwa Elisha akiwa na kitu chochote moyoni. Vitu vingi ameweka kwenye ufahamu wake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Elisha anamwambia una nini? Yaani upo mbele za Mungu, hauna mpango wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu niongoze. Sema leo Yesu nipe njia. Upo mbele za Mungu, hauna mpango wowote. Upo mbele za Mungu, hauna mkakati wowote. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Hauna njia yoyote na unataka msaada. Hauna mkakati wowote, hauna mpango wowote, hauna njia yoyote na unataka msaada. Yule amekuja mbele ya Elisha hana chochote kichwani na moyoni hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hana tumaini, hana maono, hana mradi, hana mkakati, na hichi ndicho kinatutoa bure mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una mkakati gani? Una maono gani? Una mpango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele za Mungu. Mungu anategemea atakapokuangalia aone moyoni mwako una mkakati, moyoni mwako una malengo, moyoni mwako una matarajio, una tumaini, una imani. Sema amina, ubarikiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msaada unataka kwa Mungu, lakini bado una tabia zile zile za kidunia, una mikakati ile ile ya kidunia, una mambo yale ya kidunia. Kwa nini? Kwa sababu huna mkakati wote kwa ajili ya Mungu. Moyoni huna chembe ya Mungu, umejaa wazo la kutatuliwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Mwenyezi Mungu hakufanyii, anataka mfanye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na anategemea at least una malighafi, kitu ambacho anaweza akafanya nacho kazi. Sema amina, ubarikiwe. Akamwambia Musa, una nini kwenye mkono? Akamwambia nina fimbo. Sawa, hiyo fimbo ndio yenyewe. Nenda wewe katikati tu, utapiga maji yatagawanyika, mtapita. Mkishavuka ng'ambo, kuna maadui watakuja, wataona mmepita kirahisi. Utageuka wakati watakapofika katikati, utapiga maji tena. Ukiwa nje ya ufalme wa Mungu huwezi kupata hicho unachokitaka. Baraka ziko ndani ya ufalme wa Mungu, kushinda kuko ndani ya ufalme wa Mungu. Atakayeyashinda haya nitampa taji, atayarithi haya. Hayo yote yako ndani ya ufalme wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Ndio hiyo inatakiwa uwe na maono, uwe na mikakati, uwe na tumaini, uwe na imani. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unavyokuja na mizigo ambayo moyo wako hauna mkakati wote, mwaka unaweza ukaisha ukawa ni mwimbaji kwaya, huoni matokeo kwa sababu ndani ya moyo wako huna mkakati. Ukawa ni mwombaji mzuri, mwaka unageuka, hakuna kitu kinachokamatika. Moyo wako umebeba nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Na anakuuliza na anaeleza wazi, anasema mimi siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba unisaidie leo. Imani yako ya kukesha inaweza ikaenda bure kwa sababu ndani yako hakuna kitu. Yaani unakesha lakini kwenye moyo wako hakuna kitu. Kwa hiyo unakuwa unachoka tu. Bwana Yesu asaidie sana. Yule mwanamke ameenda kwa Elisha, mimi ni mjane, sawa, nina madeni, sawa, watoto wangu wanataka kuuzwa, sawa. Je, una nini? Ngoma ipo hapo sasa. Sawa, watoto wako wanataka kuuzwa, sawa, una deni, sawa, mume wako alikuwa mtumishi na amekufa. Elisha anamwambia una nini? Ngoma iko hapo. Sawa, unakesha, sawa, unaumwa, sawa, unamtolea Mungu sadaka kubwa na nzuri. Unaulizwa una nini? Bwana Yesu asifiwe. Usichukue Elisha kama picha ya Mungu jinsi anavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Shida una nini? Hapo ndipo ilipokuwa ngoma. Una nini unachopanga? Una nini unachotarajia? Hili swali una nini lilikuwa ni changamoto, na lengo alikuwa anataka amlete kwenye jibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi macho yako yanatazama nini? Unaweza ukawa unataka mtaji, sio mbaya, lakini una nini? Macho yako yatazama jinsi unavyopigika, macho yako yanatazama jinsi hauna, unatazama nini? Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Uko sawa au uko sawa sawa? Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema e Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe leo. Ndio. Najua hapo ulipo kuna vitu vikubwa unataka kutoka kwa Yesu, lakini nimetumwa nikuulize, una nini ambacho Mungu atafanya nacho kazi? Ndio. Nimetumwa nikuulize, una nini ambacho Mungu atafanya nacho kazi? Moyo wako umebeba nini? Moyo wako una mkakati gani? Bwana Yesu asaidie sana. Ngeukie neighbor, mwambie moyo wako una mkakati gani? Bwana Yesu asaidie sana. Nimetumwa nikuulize, una nini ambacho Mungu atafanya nacho kazi? Unaombea watoto wako sana, Mungu badili huyu, yuko hivi, ni sawa, lakini Yesu anakuuliza una nini ambacho atafanyia kazi abadilishe watoto wako? Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaweza ukanielewa. Una nini ambacho Yesu atafanyia kazi abadilishe ndoa yako? Yeye hana haja ya fedha, fedha anazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye hana haja ya namna yoyote ile, vyote ni vya kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngeukie neighbor, mwambie umekujaje kujaje kwa kuhani leo? Unamwangaliaje kuhani leo? Usiniangalie mimi ukajua nina msaada. Mimi sina msaada kwako. Msaada anayekupa ni huyo aliyoko ndani yangu, mtamani aliyoko ndani yangu. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Sababu mimi mwenyewe sina chochote, mimi ni mjumbe. Nimetumwa na Mungu, nimewekwa hapa. Nikishanyanyuliwa hapa nikapi, sina chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiniangalia mimi alafu ukaona hofu kwangu mimi ni kosa kubwa. Inatakiwa uone hofu ndani ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Weekend bado yuko duniani. Anaruka dance si ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Anashindwa kuelewa kuna Mungu aliyemuita kuhani ndo anamuona, ana jicho lote. Sema amina ubarikiwe. Mgeukia neighbor, mwambie una mkakati gani na Mungu? Mwambie una mkakati gani na Mungu? Mungu anauliza una nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina sana ubarikiwe. Sema leo leo hapa Yesu anaenda kunisaidia. Kuna vitu ambavyo unavyo na una uwezo wa kuvitumia na ufunguliwe. Vipo unavyo. Tatizo sio shetani, tatizo ni macho yako yamefungwa, haujui ulicho nacho, lakini unacho. Ukitambua kile ambacho ulicho nacho, mpe Yesu, ni hakika pale pale Yesu atafanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Cha kwanza, una neno la unabii wa kutamka kitu kwa hali yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la unabii ni hiyo ahadi Mungu amekupa ambayo una uwezo wa kuinena kwenye hali yako. Kama utaitamka, kuna kitu kitabadilika katika maisha yako, kitasonga mbele katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku zote katika maisha yako jitamkie maneno ya kinabii, maneno ya kushinda, maneno ya kuweza, maneno ya kuendelea. Sio muda wa kulialia kwa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kama utaitamka, kuna kitu kitaondokea kwenye maisha yako ambacho unapitia. Ukitamka maneno ya kinabii, ukijinenea maneno ya ushindi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kusema hichi ni kitu gani?
Pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 19. Some pale.
Nitasoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 19 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mliliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka mtakapopumzika.
Ehe. Ndio. Ehe. Unasikia? Yaani someni Biblia watu wa Mungu. Hautahangaika katika maisha. Hautapata wakati mgumu katika maisha. Mwenyezi Mungu anasema una kitu, tatizo lako, shida yako na mapito yako yanakuambia wewe hauna kitu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize, una kitu cha kiroho. Siongee kuhusu fedha au vitu. Una kitu cha kiroho. Una neno la unabii, uwezo wa kulisema, uwezo wa kulitamka kwa ujasiri. Nisikilize, una kinywa. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe sana. Unacho kinywa ambacho Mungu amekupa, sio cha kulia, sio cha kusema nimeshinda. Ukifungua kinywa kwa kunena matarajio yako, kwa kunena imani yako, kwa kunena tumaini lako, sio hofu zako, sio mapito yako. Usinene mapito yako, usinene hofu zako. Sema amina ubarikiwe. Sema matarajio yako, nena imani yako, nena tumaini lako. Mama, hebu leo nena imani yako, nena tumaini lako, nena matarajio yako. Sema amina ubarikiwe. Naongea na hao watu ambao wako tayari leo hapa. Matarajio yako ni nini? Leo nena matarajio yako. Imani yako ni nini? Leo nena juu ya imani yako, nena juu ya tumaini lako. Umebeba nini? Elisha anamuuliza, una nini wewe baba? Unaweza ukanielewa mtu wa Mungu? Ndio. Usinene hofu, usinene mapito. Usisubutu kunena hali ngumu unayopitia. Nena tumaini, nena imani, nena tarajio. Nisome kitabu cha Luka pale 21 mstari wa 15. Angalia kile ambacho unacho, angalia kile ambacho umebaki nacho. Usinene mapito yako. Kuna watu hawawezi kuona matokeo kwa sababu kile itwapo leo wao ni mioyo ya uchungu iliyobeba mapito yao. Yaani wanatembea huko wamebeba mapito yao, hawana matarajio, hawana tumaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri mtu wa Mungu. Mawazo yako yasikamatwe na mapito uliyokuwa nayo. Hebu angalia uwezo wa Mungu ukoje. Mawazo yako yanaweza yakakamatwa na mapito ambayo kuna ukachelewa usipate chochote. Mungu ana msaada mkubwa kwako. Soma pale Luka.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 21 na mstari wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima
Unasikia? Nitawapa kinywa na hekima
ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Hajasema mmoja, wote. Endelea.
Wala kuipinga.
Wala kuipinga.
Amen.
Wewe ambaye unamwangalia Yesu, ambaye unamwangalia Yesu aliyeko ndani yako, ukaipokea ile nguvu ya imani, ukaacha mizaa ambayo uko nayo ukatafuta uso wa Mungu, ambao uko nayo katika wema wa Mungu, hiyo mizaa ukaitoa kabisa, ukaipokea nguvu ya Mungu ndani ya mtumishi wake, ukaangalia Yesu aliyeko ndani, usimwangalie yeye kama yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna namna utaniangalia kama unavyoangalia na utatamka, hautaweza kupata chochote. Lakini kuna namna utaangalia na ukaona ukuu wa Mungu na ukambeba Mungu aliye juu unayemwangalia. Kuna mambo utayatamka na yatatokea katika maisha yako. Sawa, watoto wanataka Akasema nitakupa kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Bali atatupa kinywa na hekima ambayo watesi wetu wote hawataweza kupingana nayo. Haijalishi unapitia vitu vingi, haijalishi unapitia upinzani, anasema mimi nakupa kinywa. Funga sasa leo, fungua sasa leo, weza sasa leo. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Anasema anakupa nini? Kinywa. Hakupi fedha, hakupi vitu, anakupa kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafunga, unaweza ukafungua. Kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa, kilichofunguliwa duniani na mbinguni kimefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nanyi mtafanyaje? Bisheni nanyi mtafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Shida iko wapi? Ngeukie neighbor mwambie una nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Roho Mtakatifu aingie ndani yako leo. Ombeni, tafuteni uwepo wa Mungu na Roho huyu msaidizi aingie ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ukikubali Roho wa Mungu akakaa ndani yako, una kinywa cha kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubali Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kuna mahali utatamka, mtesi atanyamaza kimya, mwenye hila atanyamaza kimya, mwenye fitina atanyamaza kimya. Atasema haitawezekana, wewe utasema itawezekana. Sema amina, ubarikiwe. Atasema hautafanikiwa, wewe utasema nitafanikiwa. Hebu jiulize, huyo adui yako kwa nini yeye aseme hautapata matokeo na haupati? Na anatumia nini? Kuna imani ameibeba ndani ya mganga wake wa kienyeji. Kuna imani ameibeba ndani ya mizimu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa na wewe, hebu mpe Mungu nafasi. Usiape matatizo nafasi. Usiape mapito nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kwenye kiti ibadani umebeba mapito. Huna moyo wa changamko kwa ajili ya ibada. Unakuja mkesha, huna ulichobeba ndani ya moyo wako. Mkesha wako unakuwa ni mzito mwaka mzima, huoni tokeo. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie una nini jirani? Mwambie umebeba nini neighbor? Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana. Utashangaa huna kiu hata ya kushika Biblia kwa sababu umebeba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa anamtazama kuhani kama kumtazama kuhani anafanya, lakini ukimtazama kuhani aliyembeba Yesu ndani yake, ukawa na kiu ya Mungu aliyekuwa ndani yake kusaidia, utashangaa mapito unayaweka kule. Utatamani kumjua Mungu zaidi, utatamani kumsogelea Mungu zaidi, utatamani kujua matukio ya Mungu zaidi, matokeo ya Mungu zaidi, hatua za Mungu zaidi. Kwa hiyo utashangaa unatoka kwenye mapito unaingia kwenye kujifunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ili uweze kujua kuvipiga vita vya kiroho zaidi, ili uweze kujua kumwishi Mungu zaidi, ili uweze kujua tabia za kibiblia zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiu yako ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawa ibadani mwaka mzima ukawa ni picha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaja na watumishi wa Mungu wakaweka na mikono, wakachukua na chupa kubwa kabisa la mafuta wakakumiminia, na mikono mia ikawa juu yako, na ukatoka usipate kitu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ufalme wa giza hauna nafasi kwenye ufahamu wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Tamani mabadiliko ya kweli, ubebe kitu cha Mungu ili uweze kuwa na neno la kinabii kwenye maisha yako. Sijui amezungumza hapa, una uwezo wa kujitamkia maneno ya kinabii. Una uwezo ukatamka kwenye hali ngumu na hali ngumu ikapita. Kwa sababu gani? Ndani yako una mikakati, ndani yako una maono, ndani yako una imani, ndani yako una tumaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani kutafuta uso wa Mungu na utoke kwenye maisha ya zamani uingie kwenye maisha mapya ambayo Mungu ndio anakopatikana. Sasa utatamani Mungu aweze kukuinua alafu uendelee na taratibu nyingine za kule. Kwa hiyo ukiona hauna kiu ya kusoma hata Biblia, ujue bado kuna shida katika upande wa kiroho. Tafuta kusoma. Huna chochote moyoni, huna chochote moyoni. Unasema mimi watumishi nimewatuma huko mjini, nendeni mkafundishe watoto wangu. Hajasema tukupe vitu, amesema tukufundishe. Katika hayo mafundisho ndani yake kuna baraka ya Mungu, na hiyo baraka ya Mungu ndio inazaa mibaraka. Na moja ya baraka za Mungu ni neno la kinabii ambalo utakuwa nalo, ni kile ambacho maadui wakikutana nacho watanyamaza kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila wakisema hauwezi, wewe unasema ninaweza. Kwa hiyo wanasubiri ushuke, ndio wanakuona unazidi kuendelea, unazidi kuperform, unazidi kuona mwanga. Kwa nini? Una mkakati na Mungu ndani yako, una tumaini na Mungu ndani yako, una imani na Mungu ndani yako, na sio imani tu, na una maono ya Mungu na kile kitu ambacho unakifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanielewa vizuri mtu wangu? Hebu fungua moyo wako, mpe Mungu nafasi, kaa ndani ya Mungu na Mungu akae ndani yako. Omba lolote kwa jina lake litakupatia. Una mkakati gani? Una maono gani? Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo hapa, kila adui ndani ya maisha yangu hana nafasi, kila mapito hayana nafasi kwenye ufahamu wangu, kwenye moyo wangu. Yesu nisaidie. Mpe Yesu mikono yako. Sema leo leo nakataa chochote ambacho kimejaa ndani ya moyo wangu, napokea kusudi la Mungu ndani ya nafsi yangu, ndani ya mawazo yangu, kwa damu ya Yesu aliye. Sema napokea tumaini, napokea maono, napokea imani, natengeneza mikakati ya Yesu Kristo ndani yangu. Anza kutengeneza mikakati mama ya Yesu Kristo ndani yako kabla mwaka hujaanza. Ingia mwaka ukiwa na maono, ingia mwaka ukiwa na tumaini, ingia mwaka ukiwa na mikakati. Adui atasimama kwenye eneo lako kwa sababu ataelewa anapingana na anapambana na mtu ambaye sio dhaifu. Kuna vitu ambavyo uko navyo vinamwonyesha adui wewe ni dhaifu, na kuna vitu ambavyo utakuwa navyo vitaonyesha adui huyu sio dhaifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema naingia mwaka unaoanza na maono ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Sema napokea mikakati ya kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema napokea tumaini la kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema napokea imani iliyojaa matarajio kwa jina la Yesu aliye hai. Tarajia kushinda mama, tarajia kubarikiwa, tarajia kuweza, tarajia kupona, tarajia amani, tarajia ushindi, tarajia uchumi wako uinuke juu. Sema amina, ubarikiwe. Usikubali Ya mapito. Leo pokea kinywa hicho ambacho Mungu amekupa. Na wale wanaonielewa, kuna namna watapokea nguvu ya Mungu na watatamani kuyajua yaliyo ya Mungu kila itwapo leo. Unakujaje kujaje kwa Mungu? Mungu ana kanuni, ana vitu ambavyo ukimtafuta kwa bidii, yaani una uwezo mama, ukakaa ukamwambia leo Mungu pale ofisini, sitaki kusikia kinywa cha adui kinainuka, nahitaji kuwe shwari. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukashangaa ni shwari. Si hapa ametuambia kwenye Luka huko. Rudia mtu wa Mungu pale leo apokee Biblia. Na nahitaji baada ya ibada hii, hii wiki yote uzungumze. Adui kinywa chake hakitakubalika kwangu. Adui kinywa chake hakitafanikiwa kwangu. Adui kinywa chake hakitaonekana kwenu. Soma.
Nitarudia tena Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 21 na mstari wa 15 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima
Kinywa na hekima
ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Hajasema mtesi mmoja, wote. Wote kabisa nao wajua wewe. Bwana Yesu asaidie. Na mmoja wa mtesi ni ugonjwa ambao uko nao leo, unyamazishe kimya. Mwambie wewe sio wa kwangu, umetokea wapi? Naweza ukanielewa vizuri. Na mtesi mwingine ni hiyo shida ambayo unapita nayo. Umemaliza pale vizuri, mtu wa Mungu. Uko tayari kufanya kazi na neno la Mungu? Sema amina, ubarikiwe sana. Siku zote unapotafuta uso wa Mungu, usitafute uso wa Mungu kama mtalii. Utatoka sifuri sifuri sifuri. Utashangaa kuna watu wanakuwa kiroho. Utashangaa kuna watu wanabarikiwa. Utashangaa kuna watu wanabadilika kimuonekano, kimaneno, kwenye kila namna, hata utaji utashangaa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ana mikakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wao hawatajijua, yani watashangaa tu. Roho wa Mungu anawakumbusha, twende hivi, fanya hivi, kaa hivi, elekea hivi, usivae hivi, isogee hivi. Anapewa ni hekima ya kuongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize. Kwa nini anasema nitawapa kinywa na hekima? Sababu kuna mahali anajua hapo panatakiwa hekima ya kuzungumza. Kuna mahali unaweza ukaenda tu kama uko barazani pa wenye miza, ukashangaa na adui akakunasa hapo, ukashangaa na ukaleta vita vingine. Na ndio maana anatuambia usifanye maamuzi yoyote katika maisha yako ukiwa na hasira. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya hasira kuna maamuzi unaweza ukayajutia. Sijui naweza ukanielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie umebeba nini? Kuna watu hapa wao, yani wamekuja leo hapa, wanataka Mungu awajibu hapa ili adui yake akamringishie. Nakwambia umekula kwa. Hebu mwache Mungu akuinue kwanza hapa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu tamani kumjua Mungu kwanza. Kuna watu watakutafuta kwa ajili ya Mungu ambaye umembeba ndani yako. Watamani kuwa wewe. Kwa nini usitamani nguvu ya Mungu ufanye makubwa yaliyo ya Mungu? Taenda kumwambia Yesu juu ya baraka zako na zitatokea. Unaanza kumiliki mwaka unaoanza kwa kinywa ambacho Mungu amekupa mama, Mungu amekupa dada, Mungu amekupa binti, Mungu amekupa kijana. Hebu tafakari wewe unayetafuta uso wa Mungu toka Januari, nini kimebadilika ndani yako? Ulikuwa na mikakati gani? Tuacheni miemko ndani ya Yesu Kristo. Utaona ni inawezekanika, kumbe ni unakosea kila itwapo leo. Na wengine injili hizi Umebarikiwa leo. Mwambie umebarikiwa leo. Wao wamezoea tu injili laini. Hatuwezi kusababisha injili laini kwenye mambo magumu. Yaani una mambo magumu alafu nataka injili laini. Pokea, pokea. Ni mmea wa kutupwa. Una vikundi mbalimbali vya maombi ufanikiwe. Kwa nini uko ndani ya barabara na mizaa? Pokea, napokea ni wivu namba moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitoka hapo nguvu ya wivu tu imekubeba nyuma, ni bebe. Badala ya kuona tokeo, unaiomba maombi, umetoka ibadani na kemea, ondoka mwiba, wewe ndio mwiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukifika tu unakutana na mume anakamata sufuria la ugali, umetoka wapi? Mungu umeniacha. Mungu umeniacha. Nakwambia wewe mwanaume, Yesu wangu utamtambua. Utamtambua Yesu wangu ndio atakutambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashangaa watu kwa ibada. Yaani mtu anatoka kuomba saa hizi. Akukemea, akurukia, akucharachara. Ikifika saa 6 hapa ni jinamizi hili. Ukishtuka, mimi siendi pale. Sirudi tena pale. Ile kanisa haina nguvu. Nisikilize, hamna kanisa ambalo halina nguvu ya Mungu. Popote panapotajwa jina la Yesu, nguvu ipo. Shida ni wewe. Baada ya kutoka kwenye maombi, nini kimekukuta? Bwana Yesu atusaidie sana. Unategemea nini unapotoka kwenye maombi ya nguvu kabisa na mmembeba Yesu? Na saa ya kulala ndio ukasema badala hata uburudike tu na ile neema ya Mungu ukashusha zako tatu nne. Kwa nini usiote unazunguka kitanda? Unazungushwa mabonde mabonde. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unaweza kuendelea vizuri. Kuna mtu anahitaji hapa Mungu amuinue, lakini mawazo yake ni tofauti na Mungu. Yaani yuko against na Mungu, yuko tofauti kabisa. Wazo lake ni kuchiti tu. Na anataka Mungu hapa, yuko hapa sasa hivi hapa. Naongea na wewe, niangalie vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hebu geukia neighbor, mwambie unakujaje kwa Mungu? Una nini wewe? Mikono yako. Umebarikiwa, hujabarikiwa mtu? Hebu chomoka kwenye kikosi cha umbea. Hebu chomoka kwenye kikosi cha watu ambao wanazuia bado maisha yako. Kuna rafiki mmoja ambaye ni mharibifu kwenye maisha yako, ndio umemshikilia, na kila ukitamani kuacha unaona kama vile kuna kitu utapungukiwa kwenye maisha yako, na kwambia imekula kwako. Zake wengine ana nini? Kila anapokusaidia wewe unafeli, kila anapokusaidia wewe unafeli. Akikupa msaada unaibiwa kwenye daladala, akienda tena chipsi masau zimeungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani umeomba msaada mpaka ukoo wamekuwekea kikao, huyu jamani tusimpe tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila wenzako wakikupa msaada wao wanaendelea, wao wanaona matokeo. Shida iko wapi? Geukia neighbor, mwambie chunguza moyo. Mwambie hebu chunguza moyo vizuri. Mwambie chunguza moyo vizuri. Ila ukiwa ibadani unashambulia, unapiga mpaka kule, unaruka karibia kote puto pale. Ila ukitoka nje pale, yaani nyumbani kwako huna ombi hata moja. Kwani alitugombea ubariki, anakukuta kitanda umelala, anajifunika shuka nusu, anasikia anavutwa usiku. Bwana Yesu atusaidie sana. Nani aliyenivuta kuonekana? Ijumaa ndio na ndala. Kwani usiku nimevutwa leo? Shida inakuwaje wapi mama? Shida wapi mama? Hata mimi sielewi. Nakwambia shida sio yule jini. Shida wewe ndio jini mtoto. Yaani mnashabiana. Hebu toka kwenye mikono ya kuhani ukadondosha.
Maelfu. Sema amina, ubarikiwe. Ukaangushe miamba. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Wewe kwa nini utoke madhabahuni wote ndoto unakimbizwa? Ujue na wewe ni mkimbizi. Hebu tegemea ushindi mbele za Mungu. Wacha kubeba hofu kwenye maisha yako. Ukishaambiwa umepona, pokea ule uponyaji, ndio mkakati wako. Ukishaambiwa umebarikiwa, pokea ile baraka, ndio mkakati wako. Ukishaambiwa umepona, pokea ule uponyaji, ndio mkakati wako. Kuna wakati unatamkiwa kupokea uponyaji, usiangalie hapo hapo nimepona, anza mambo yako. Ukishaambiwa umepokea uponyaji, wewe upokee, nenda. Unaweza ukashangaa asubuhi umeamka kichwa haiumi tena. Kuna watu wanashangaza mbingu, sio wanamshangaza kwa, yaani wanamshangaza mbingu. Ana kidonda ndugu, anasema pona, anakemea, anaomba pona, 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 pona leo napokea. Yesu nisaidie. Nakwambia upate kitu mwaka mzima. Sema amina, ubarikiwe. Haupati kitu mwaka mzima. Wewe shida yako ni mpe Mungu afanye nafasi yake. Wewe ukishaomba sahau vile, mwachie, nenda, endelea na shughuli zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda na shughuli zako. Utashangaa kuna wewe tumeshaomba sasa hivi hapa. Utaenda kubarikiwa kesho. Usiende kule anza kusema nasubiri hizo baraka mbona zitokee. Nakwambia jioni itafika hivi. Mbona hizo baraka hazitokee? Hazitokei. Kwani alisema kuna baraka? Unaangalia kuna, nakwambia nenda kafanye kazi. Utashangaa kuna milango inafunguka huku kule na kule. Usizisubiri, wewe fanya kazi. Hapo hapo zitatokea. Sema amina, ubarikiwe. Sio wewe usitoe macho zinatokea wapi? No, fanya kazi hapo hapo. Zinaumbika. Yaani umebeba neno la kinabii. Sijui unanielewa? Unaiambia biashara hauna kufeli. Biashara hakuna kufa. Bwana Yesu asaidie sana. Sio ndio unaiangalia kila siku inakufa wewe hivi. Utashangaa tu kuna aina nyingine Mungu anafanya njia. Unapata tawi lingine, lile linakuwa ni tawi mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza akanielewa vizuri. Kinachotakiwa, baraka za Mungu ukitamkiwa, ongeza juhudi. Ulikuwa na 100, ongeza ya pili, ongeza ya tatu, ongeza ya nne, ongeza ya tano. Utaona vitu vinaendelea kukua. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo nimepokea. Inua mikono yako. Bwana, tunakushukuru.